La leo la kuja kuachia kasa ambao tunao katika kavi yetu hii, kuachia kuwapeleka katika maazalia yao ya asili baharini ni jambo jema, na taarifa nimepata hapa, jumla ya kasa 15 tumewaachia kurudi katika maeneo yao ya kawaida. Hili ni jambo jema, lakini pia linaashiria kuhifadhi mazingira katika maeneo yetu haya. Hivyo tujue kwamba hawa kasa ni muhimu, ni viumbe muhimu. Tukiacha ile kuja pale, wageni wanakuja, wanaogelea nao, wanacheza nao, ni moja katika kivutio ambacho kinakuza sekta yetu ya utalii. Nchi yetu hii tumetangaza utalii, na niseme kwamba kwa Zanzibar pato la taifa takriban asilimia 30 ya pesa geni inatokana na utalii. Kwa hiyo ni sekta ambayo inahitajiwa kuenziwa, lakini pia ni sekta ambayo inahitajia kuengwaengwa, kwa sababu mbali ya pato la taifa, lakini pia wananchi wanapata ajira. Tumeshuhudia hapa katika utenzi wamesema kuna mashefa, kuna watembeza watalii, lakini watu kadha kadha ambao wanasaidia kukuza sekta hii, na hatimaye vijana wetu hapa wanapata kipato kupitia sekta hii ya utalii. Huyu ni mwekezaji wa ndani. Tunashukuru kwamba eneo hili linatumia vizuri, na nina taarifa kwamba unaomba eneo jingine kwa ajili ya kufanya shughuli kama hizi. Sisi serikali ya wilaya tutashirikiana na wadau katika shehia tuone kwamba tunakupatia maeneo ili uwekeze, hatimaye mafao yabakie katika vijana wetu wa hapa Zanzibar. Hongera sana kwa hiyo.
Kuhudhuria vile vile kuona wenyewe jinsi gani Salam Cave inavyoachia kasa leo baharini. Najua kasa hao watakuwa katika hali salama. Vile vile ningependa kumpongeza au kuwapongeza marais wetu. Marais wetu hawa wamekuwa wakifanya kazi ngumu sana, hasa pale katika kueleza sera za serikali zetu mbili kuhusu uchumi wa bluu. Kwa upande wetu tunatekeleza sera hii kwa vitendo, au kwa wakati mwingine naweza kusema kwamba ni kutekeleza mapinduzi ya Zanzibar kwa vitendo. Kivipi sasa? Kwa sababu Salam Cave sasa hivi ina saidia mambo mbalimbali, kuwapa ajira wananchi mbalimbali wa Tanzania, vile vile kuwapa elimu wananchi au vijana mbalimbali jinsi ya kutumia rasilimali za bahari.
Naitwa Musa Shaban Kasim, ni mkazi wa Kizimkazi. Nafanya kazi hapa kwa miaka takriban 4. Nafasi yangu ya kwanza ilikuwa katika sehemu tofauti tofauti, mpaka sasa hivi nafasi yangu ni role supervisor. Tumekaa katika sekta hii ya kuwatunza kasa kwa muda fulani kama miaka 3 sasa hivi, na katika changamoto ambazo zilizokuwepo katika kuwatunza kasa wetu, cha kwanza tunapowapata kasa tunashughulikia katika sehemu mbili tofauti. Kwanza tunaangalia jinsi wakija wanakuwa na changamoto, wana kombe mgongoni tunawatoa, na pia wengine wanakuwa na ulemavu tunawaangalia kwa uzuri, wengine wanakuwa wamegandwa na kinyesi tunakuwa tuna nini. Kiukweli tumewaokoa kasa katika mazingira ya kuuawa, kwa sababu wavuvi wengi wakiwakamata kasa hao wote ambao tuliwaachia leo na waliokuwa ndani ya shimo tumewaokoa, kwa sababu kasa ni kitoweo na watu wanajua ni kitoweo, na kila wanapomuona mvuvi yani hataki kujua. Kwa hiyo mkurugenzi wa Salamu kulizindua shimo hili na kuweza kuwafuga kasa, basi amefanya kitu kikubwa kwa kuwapa pesa nyingi, na wakidhi wao wanaweza kutuletea kasa kila baada wanapowakamata hawawale kuwachinja na kuwala, wanawaleta kwetu, tunawapa kiasi kikubwa cha pesa, tunaweza kuwatunza na kuweza kuwarudisha katika mazingira yao sahihi. Kiukweli kwamba mpaka kufikia hii kuwa release kasa, tumeamua kila baada ya muda huwa tunafanya, lakini hii tumefanya tukio maalum la kuwa